Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na mtandao tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada Zari the Boss Lady kutokea SA South Africa. Mrembo kweli kweli. Sasa Zari the Boss Lady bana, naona watu wengi wanamsifia baada ya kuwa ameposti picha akiwa na mpenzi wake ambaye tunamfahamu kwa sasa. Watu wengi asivi wanasema kwamba Zari kidogo amejaribu kudumu na huyu mwanaume. Huenda kwa sababu ya distance, kwamba huyu jamaa yupo Uganda, Zari yuko South Africa, mara moja moja wanakuwa wanakutana hivyo. Kwa hiyo huenda ndio imepelekea Zari the Boss Lady kudumu na huyu mwanaume. Lakini pia watu wengi wanasema kwamba huyu mshikaji ana muonekano tofauti na wale wengine ambao tulikuwa tunaona, kama yule mwanaume alikuwa anaitwa Dark Stallion, kidogo ni mshikaji sawa gentleman, lakini sasa umri ulikuwa unaonekana umeenda, afu alikuwa ni mtu ambaye si mtu wa drama, kwa sababu Zari the Boss Lady mwenyewe alisha kusema kwamba kuna kipindi fulani ambacho walikuwa wakienda kwenye matukio, wanakuwa wanamuuliza yeye ni driver wako, walikuwa ni sababu ni driver, mtu ambaye anamdrive kutoka nyumbani kwenda kwenye matukio ambayo anakuwa anaenda, kwa sababu alikuwa amepoa sana, si mtu wa drama, ni mtu mzima ambaye alikuwa anajiheshimu sana. Lakini pia akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa ni wa kiki na kale kashikaji fulani ambao kaliweza kutrend sana, mara makisi muda wote kanajilamba maripsi, lakini kumbe ilikuwa ni biashara, ilikuwa ni michongo tu ya kibiashara alikuwa anafanya na Zari zile drama. Mwisho wa siku akapotea, hatujui kalishia wapi. Lakini timu Zari wenyewe mara nyingi kila mwanaume ambaye anaonekana na Zari the Boss Lady wao wanafurahia tu, wanamwambia Zari hapo ndo sehemu sahihi, umetulia, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tena baada ya Zari kuwa na huyu mwanaume, watu wengi mashabiki zake wanamwambia Zari ametulia sana, hana tena dramas, hana vitu kama hivyo. Bado timu pinzani ambao wanamchukia Zari wenyewe wanaamini kwamba Zari siku ikitokea Diamond ameamua kuachana rasmi kabisa na Zuchu, kwa sababu sasa hivi ni story tu, mara wameachana mara wapo wote. Kwa hiyo hatuamini wala hatujui tusimamie katika engo ipi, wameachana au bado wapo wote, wameachana au bado wapo wote. Kwa hiyo mpaka sasa tunashindwa sisi wenyewe kujigawa tusimamie wapi, lakini wanasema kwamba endapo Zari itatambulika rasmi kwamba Diamond na Zuchu wameachana kabisa, basi atajitangaza kuwa yuko single na yeye. Kwa maana yake ni mtu ambaye huwa anaenda kulingana na upepo wa Diamond, kwamba Diamond akiwa kwenye mahusiano lazima naye atafanya juu chini au kwenye mahusiano. Endapo Diamond atatangaza yupo single na yeye muda si mrefu anatangaza kuwa yuko single, maana yake Diamond tena apate nafasi. Kwa hiyo wanadai kwamba wawili hawa bado wanapendana, sema tu ni kwamba hawataki kuonyesha kwamba au turudiane sasa, nani amwanze mwenzie kwamba nikurudie wewe, mwisho siku tena uanze kunidharau kwamba oh, wewe mwenyewe ndio ulijipendekeza kujirudisha kwangu. Kwa hiyo wote wanajiona ni mastaa, wote ni wakubwa, kwa hiyo hakuna mmoja ambaye anataka kujishusha aonekane ni mnyonge kwake. Hivyo. Kwa Zari the Boss Lady bana ameweza kuposti picha kama tatu hapa akiwa na mpenzi wake huyu, wanapendana kweli. Zari amepoa sasa hivi, Zari hana mambo mengi, kasharizika kabisa na yuko poa. Na mashabiki wa Mondi wanasema kwamba ni Diamond mwanamke akimuona kwa kweli lazima aumie, kwa sababu ni mwanamke ambaye ni perfect, mwanamke ambaye ana akili, mpambanaji, hivyo anajua kulea, anajua kila kitu, yuko vizuri Zari the Boss Lady. Kwa Diamond anamwambia katika issue ambazo aliwahi kubuki katika maisha yake, basi ni kuacha kuwa na hii mali safi kama Zari the Boss Lady. Kaposti hizo picha afu akaja kusema kwamba when it doesn't have to make sense to anyone, sisi tunapendana tu, yani pale ambapo haileti maana kwa mtu yeyote, lakini kwao hawajali, yani maneno ya watu waongee wafanye nini, lakini wenyewe hawajali, maisha yanaendelea kama kawaida. Huyu hapa akaja kusema kwamba vyote ninavyovitaka mimi kutoka kwako ni kuweza kuachia season 2 Netflix. Ile mlituahidi mtatoa, lakini mpaka sasa hivi hamjatoa. Zari the Boss Lady akasema kwamba du, sina cha kuongea, akafumba mdomo tu, manake huenda kuna vitu ambavyo kwa sababu yeye mwenyewe sio final say kwenye hilo swala la Netflix ile reality show yao, kwa maana yake hawezi kuongea sana. Wasi kwamba we are waiting for season 2 please. Zari the Boss Lady, tunataka season 2 inatoka lini? Lakini Zari sio final say jamani, kwa sababu ye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki. Kwa hiyo wanaotoa taratibu lini natoka si kina Zari the Boss Lady, ni wahusika wakuu. Wanasema kwamba my sweet Zari the Boss Lady, I love you more than my life.
I only want you, I just want your love, I don't want anything else. Please talk to me. Maanake hapa anakwambia anampenda Zari the Boss Lady kuliko mtu yeyote hapa duniani. Yani hata maisha yake pia hayapendi kama anavyompenda Zari the Boss Lady. Unasema kwamba can I be your friend? Zari akamwambia kwamba yes of course unaweza. Unasema kwamba also me Zari the Boss Lady, nataka niwe rafiki yako. Watu ni wengi kweli. So my sweetheart Zari, I love you. I love you, I like you, I want you like a crazy. Huyu anasema kwamba I thought you mliachana. Huyu anasema kwamba if you have then does not have make sense to anyone. Anasema kwamba nakupenda Zari the Boss Lady. Anasema kwamba do you? Anasema kwamba Mkuria Lutanya, Zari the Boss Lady akiweka na yeye Kiganda hapa, sijui ni maana gani. Huyu akaja kumwambia kwamba umemweza yule mwenye shingo ilobeba kichwa kitupu, umemweza sana. Wasema nani tena jamani, mimi napenda haya mambo jamani, nini tena? Huyu anasema kwamba Mama T, enjoy your life. Wanasema kwamba you guys looking so amazing together, does it need to make sense? Wanasema kwamba nakupenda Mama T. By the way mami, did you got your phone back? Wanasema kwamba my babies, my Zari the Boss Lady, nakupenda mno. We mwanamke nakupenda sana. Wanasema nakupenda bure Zari, ndio kitu pekee ambacho mimi nakijua kutoka moyoni mwangu. I really love you. Wanasema kwamba beautiful boss lady happiness. Wanasema kwamba kama na huyu unampenda kweli mzalie kama wenzake, ama ni wa Insta tu na maphotoshoot. Kama kwa unampenda naomba umzalie na yeye. Unasema kwamba kwani alikwambia anataka mtoto, inakuhusu nini wewe? Unasema kwamba kielele, nitakumaliza. Unasema we should give birth because it's yours and her and the guys. Unasema kwamba mashallah Zari the Boss Lady nakupenda, kiboko ya wenye vihelele wote, Mama T kiboko yao. Unasema kwamba your connection is amazing, keep on confusing them, love you, I love you guys, nakupenda sana Zari the Boss Lady. Unasema kwamba you are so pretty, Zari the Boss Lady. Akasema kwamba thank you, I love you too. Unasema kwamba that car behind ni moto kweli kweli, hiyo gari kwa nyuma ni hatari, ni moto kuotea mbali. Moto wa kuotea mbali. Unasema kwamba Zari, mimi nakupenda, hicho tu ndio ninachojua katika maisha yangu yote. Hicho tu ndicho ninachojua nakupenda katika maisha yangu yote. Sema kwamba T, my love, I love you so much. Wanapendana, wanampenda Zari the Boss Lady, mashabiki zake sana. Walio wengi unaona wanajitokeza hapa na kuambia nakupenda, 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 nakupenda. Of course na mimi nampenda pia. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, sijui wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi ni Kelly na kazi yangu kubwa ni kusogezea update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo kila siku. See you once you see me again. Ciao.